Na kama bado hujasubscribe, nakukumbusha usisahau kusubscribe katika channel pendwa ya tiba za asili ya Bongo Fasta. Naam, kama unavyoona pichani, mmea unaitwa mziwa. Naam, ni mmea ambao kama kuukata hapa unakuwa unatoka utomvu. Ni ule mmea ambapo tunakuwa tunatumia utomvu wake kama dawa ya jicho. Naam, inaitwa mziwa. Kwa hiyo maana watu wengi watakuwa wanaofahamu, lakini kwa wale ambao wasiofahamu basi angalie vizuri picha iliyoambatanisha, na pia vile vile unaweza kutoa maoni kukupa namba ya WhatsApp, au unaweza kaenda katika ukurasa sehemu iliyoandikwa about, utachukua namba pale, utaisave, utanicheki WhatsApp nikakutumia naniu picha tofauti tofauti. Mmea unaitwa mdatu. Mmea huu ni kiboko kabisa, una nguvu zaidi ya kutibu matatizo mengi, ila mimi leo nakuletea darasa kwa faida ya tatizo moja tu, lakini naangalia kwamba mwitikio wa watu kwa vipi. Kama watu watapendezewa darasa hili, basi nitaleta darasa kwa urefu zaidi, ni kama ukumbusho, kwa sababu kuna kipindi cha nyuma sana nishawahi kuleta darasa hili. Na mmea una faida, una maajabu ya kutibu tatizo la vidonda vya tumbo. Na kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo la vidonda vya tumbo, yani hata kama vya muda mrefu vimechimbika, basi tumia dawa hii na mafanikio nje nje. Na mimi ndo dawa zangu ambazo watu wakija ofisini na kuwa napiga hela 70, 80 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na watu wanakuwa wanafanikiwa. Ila kwa kuwa mimi kwa dawa hizi za vidonda vya tumbo zipo nyingi nyingi, kwa hiyo unakuta unamfungashia anaenda kutumia, utakuta kwa muda siku 7 au siku 10 kashakuwa mzima zaidi na anafanya kazi zake kama kawaida, kama Ramadhani anafunga kama kawaida ya. Kwa hiyo cha kufanya, mmea unatakiwa ung'oe wote, ung'oe mmea huo, utautia katika sufuria yako, utachemsha. Ukishachemsha utatumia kunywa maji yake ujazo wa kikombe cha kahawa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, kwa mwenye tatizo ambalo changa ndo kwanza linaanza. Kama tatizo lako la muda mrefu lina mwaka lina miaka, basi tumia kwa muda wa siku 10 hadi siku 15, kwa sababu tatizo lako ni la muda mrefu. Mwingine utakuta mpaka anatapika damu, basi tumia kwa muda huo na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na mimi naomba niishie hapa, bali nakushukuru wewe ulionifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia tamati ya video hii. Unaweza ukashare, ukalike, ukacomment, ukasubscribe, ukatoa maoni zaidi juu ya darasa hili. Kama watu watapendezewa zaidi, basi naweza nikaleta darasa full kwa lengo watu wajifunze zaidi. Pia vile unaweza ukatoa darasa maoni juu ya uletaji wa video zangu, labda unaweza ukaleta ushauri, labda zingine lete video za aina fulani za aina fulani, labda hata quality uongezeke, yani vitu ambavyo kibao kibao ambavyo wewe unaweza ukanishauri na mimi naweza nikavitekeleza pia. Asanteni sana.